Hello.
Hello.
Vijana ya nani?
Yanatembea wenyewe.
Sasa Riggy G ametoboka.
Yes. Riggy G amekuja kusema ukweli kama vile mnamjua.
The truthful man.
Yes.
Mwenyewe ameamua kusema leo ukweli ukweli
Amesema ukweli mtupu.
kuhusiana na hii kifo ya Ngeno.
Ya MP wa sijui Dikiriri Emara.
Hiyo jina ngumu hiyo.
Yes.
Sasa kumbuka huyu jamaa amekuanga akipigania sana jamii yake kule.
Amesema hata aka confront polisi.
Ameconfront polisi akasema wacha kuua watu nini.
Unaua watu kwa nini?
Amekuwa mjamaa amepigania, alikuwa kingpin ya Kipsigis.
Kabisa.
Sasa Gachagua amesema kwamba hata before impeach Gachagua, huyu jamaa alimtafuta akamwambia kwamba Gachagua wanakupangia,
Akasema Gachagua wako anakupangia kabisa.
Wanataka kukuimpeach. Na pia mimi nimelazimishwa, nisipokuimpeach watakuwa wananitoa.
Na watakuwa wananimaliza.
Sasa amesema kwamba wanaohusika ni Murkomen na huyu Cheruiyot.
Murkomen Na Aaron Cheruiyot.
Amesema kwamba mkitaka uchunguzi ifanyike vizuri, Murkomen awekwe mbali sana na hiyo uchunguzi.
Lakini hapa Kenya akikutereka kama ya Raila.
Hasa kama ya Raila tujui iliendaje.
Imeenda namna
Hata ya Jirongo walisema wanachunguza mpaka saa hii hatujui kuliendaje.
Mpaka saa hii. Sisi tuliachia tochi ifanye kazi yake.
Si tuliachia tochi. Sasa Gachagua hata ukisema wafanye uchunguzi wasifanye, hiyo imeisha hivyo.
Ni ngumu sana. Maisha.
Ya huyu
Kipsigis ni nyinyi wenyewe mfanye maamuzi bora ikifika 2027.
Nyi wenyewe mjue. Juu jamaa amekuwa akiwapigania sana.
Sana sana.
Hakuna kiongozi mwenye amewapigania sana kama huyu jamaa.
Hakuna.
Sasa Mtumie akili.
Mjipange. Mbavu nyinyi. Mbavu nyinyi.